Kwa kweli umati uliojaa hapa, hebu tumpigie makofi Yesu wa mbinguni. Labda kabla sijaeleza mambo mengi, nieleze mambo yafuatayo kwa falsafa kawaida. Apostle, kichaa huwa anachekesha kama atokei kwenye nyumba yako. Kichaa analeta kicheko sana kama sio mama yako aliyekuzaa. Mara nyingi maiti huwa inatoa harufu, lakini kwa mtu asiye ndugu yake harufu ile huwa ni chukizo. Lakini kama maiti inatoka ndani ya nyumba yako, harufu ile ni kilio na inaleta huzuni sana. Kumekuwa hapa Dar es Salaam wakati fulani kuna akina dada waliokosa mwelekeo wa maisha, akina kaka. Unawakuta baadhi ya maeneo wamejipanga, wanajiuza. Akina dada wale ni kichekesho kama yule dada hajatoka kwenye tumbo lako. Unawakuta kina kaka wamekuwa mashoga. Wale akina kaka wanachekesha sana kama hawajatokea kwenye nyumba yako. Leo kwa dhati ya moyo wangu naomba nimshukuru tena Apostle baba yetu Mwamposa kwa kazi kubwa ya kiroho anayoifanya Tanzania na hata nje ya taifa letu. Ndugu zangu wana Arise, imani ziko kama tatu. Lipo kundi la kwanza linalomwamini Mungu, lipo kundi la pili linaloamini katika miungu, na lipo kundi la tatu ambalo hawana imani yoyote.